Hapa. Oh, Dash.
เรารู้จักกันด้วยเหรอน้อง
Vipi, mimi na wewe tunafahamiana au?
หนูเรียนคณะ
Akasema hapana, mimi nipo sehemu moja na wewe tu.
ครับ
Akasema oh, okay, poa, kuna shida.
นี่มาสายแล้วนะ
Okay, umechelewa tena. Hapana, samani boss Mark, samani.
ไปทำงาน
Endelee na kazi sasa.
ค่ะค่ะ
Okay, sawa, hakuna shida, hakuna shida. Basi time ilienda na keki ilikuwa inauzika kweli kweli.
พี่แดชคะ
Basi Dash ikabidi aje moja kwa moja.
แล้วจะรับ
Oh, Dash ndo tunafanya utaratibu wa kuweza kufunga tukuhudumie kitu gani? Akamwambia okay, poa, ina shida. Ikabidi Mark aje hapa.
วันนี้
Anasema samahani, nina keki yako imebakia, piece moja ya keki yako imebakia hapa.
ครับ
นี่นะครับ
Anasema okay, poa, nimependa hicho kitu.
ผมขอประกาศอย่าง
Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba umeshindwa mzee.
โทษนะคะ
Kidogo wakati ule ule kuna bibi anafika. Pamefungwa? Hapana, ndio. Oh, Dashi. Yes, sasa huyu bibi ni nani na ni anamfahamu vipi Dashi? Na Dashi kwa wakati huu ni yupo na hasira kweli kweli mwanzoni kwamba ile keki haijamalizika. Yes, sasa huyu bibi ni nani? Ni moja kati ya matukio ambayo yanafuata. Yes, kama kawaida, mimi nakamatia hii kitu afu ni fupi fulani hivi inaisha chapu kwa haraka, alafu nitatangazia kitu nyingine ambayo inatakiwa kufuatia. Yes, kama kawaida, Emmanuel, wacha tuendelee na sehemu ambayo tuliishia.
ปิดแล้ว ครับ
ยัง ค่ะ
Basi bibi baada ya kufika hapa
ไม่ปิดค่ะ รับอะไรดีคะ
พี่อันนี่
kugeuka vizuri, bibi anakuja oh, Dashi.
แดช
Huyu bibi unamuita Ani. Ikabidi amuulize unafanya kitu gani hapa?
ยังไม่ยอมเรียกชื่อฉันเฉยๆเหมือนเคยเลย
Acha mambo yako ya ajabu. Ina maana bado unaendelea kuniita mimi pia ni hata kama tumeachana lakini bado tushaikuaga pamoja mimi na wewe.
และหลังจากที่เรา หลังจากที่เธอทิ้งฉันแบบไม่เหลือเยื่อใย
Basi kumbe huyu bibie alikuwaga ni mpenzi wake, kwa hiyo sasa waliachanaga.
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ
Basi mwamba akasema okay, poa, samani ise, mnaweza nikasepa tu. Okay, Dash ni kitu gani? Unatakiwa kuchukua keki yako sasa. Vipi kuhusiana na keki yako eh?
แล้วใช่ไหมครับ
เค้กอะไรเหรอ
Mungu wangu, ni keki?
ค่ะ พี่
Ni keki ya Dash anapika na anauza hapa.
ชิ้นไหนเหรอ
Ni keki ipi? Akasema hii hapa.
ชา
Sasa huyu mfanyakazi anaharibu mission ya boss.
แดช ไม่อยากให้ฉันซื้อ
Dashi, vipi unataka mimi ninunue keki yako au? Sasa huyu mwamba akadata kudadeki, na maana atashinda huyu mwamba Dash kwa wakati huu. Sasa mwamba nyodo tena ni juu, akamwambia ni juu yako wewe kununua au kutokununua.
จะรับหน่อย
Akasema bibie, kuna keki zingine nzuri kabisa unaweza ukazipata, achana tu na hii. Bibi akasema hakuna shida yote, mimi nataka nichukue keki hiyo hiyo ya Dash, nataka kuangalia kama ni tamu kama ilivyokuwa tamu zamani. Sasa mwamba akashindwa. Basi bibie ambaye anamuita Ani aliweza kuchukua hiyo keki. Ina maana Dash kashinda, yani ilikuwa ni chupu chupu, bila huyu ex girlfriend wake angekuwa ameshashindwa. Basi kabidi watoke nje waweze kudiscuss vizuri. Akamuuliza vipi, unataka kitu gani?
ฉันพูดจา
Akamwambia naomba nisamehe kwa upuuzi ambao niliufanya kabla.
แล้วเหรอ
Vipi, umesahau ahadi yangu mimi na wewe?
ที่บอกว่า
Tuliahidiana kwamba sisi lazima tuweze kuwa watu wazuri kweli kweli.
เธอจะยอมกลับมาคบกับฉันไง
Vipi, utakuja kwangu?
สัญญาไม่ได้แล้ว
Akamwambia samani, siwezi kutunza ahadi yako kwa wakati huu.
นี่ฉันยอมลงทุนเนี่ย
Akamwambia sikia, nimefanya kazi kwa ugumu kweli kweli ili niweze kuweka hiyo ahadi iwe sawa, lakini unataka kuniambia tunaivunja ahadi kiurahisi namna hiyo? Kidogo Reni alikuwa anafika hapa.
เนเน่
Oh, Reni.
นี่ใครอ่ะ
Bibi ikabidi aulize ni nani huyu? Mwamba pale pale ndio ikabidi ajimwamba fai sasa.
เธอชื่อเรเน่
Akasema huyu bibi anaitwa Reni na huyu ni girlfriend wangu.
โอเค
Akasema okay, poa, sasa nimeweza kukupata kwa wakati huu, nilikuwa sijakupata toka kitambo. Okay, kama ndio umeamua kufanya kitu namna hiyo, hakuna shida yote, ninawatakia maisha mema ninyi wote wawili.
ความสุข
Bibi na data ni aje tena? Mbona kama nimeharibu? Mwamba akamwambia mtu tuondoke hapo haraka. Kwa hiyo bibie anaitwa Ani, na waliweza kuaidiana kwamba walisoma sehemu moja ya upishi, waliweza kuaidiana kwamba wataweza kuwa wauzaji wazuri kweli kweli. Lakini ndio hivyo mwamba Kumwelewa bibi alikuwa na mizinguo, wakaamua tu kumtema.
ซื้อมาจากร้าน
Basi mwamba ikabidi watoke na kuja huku kwa ajili ya kuweza kusherehekea ushindi.
หนึ่งไอ
Bibi anasema yani umesema tunaenda kusherehekea kitu afu tumekuja kulia hapa hapa nyumbani, ni upuuzi kweli eti.
แต่ฉันขี้เกียจ
Akamwambia sikia, tukiwa na T-Rex mshikaji wangu, afu tukiwa na mimi, tukiwa na wewe, mbona mambo yanaenda vizuri?
คนที่เลี้ยงหมู ชน
Siwezi nikaenda kununua vyakula huko wakati mimi ni mmoja kati ya wapishi wazuri kweli kweli sehemu hii. Kwa lazima tuweke mambo sawa yaliyo sahihi kabisa. Basi walipiga menyu hiyo na walipiga pombe kweli kweli. Akamwambia Dashi, unatakiwa kuniambia mimi uso kwa uso, wewe na yule ni mtu, yani ni mtu na nani yake, nashindwa kuelewa vizuri, msije mkawa ni mashoga nyie.
พอมัน
Anasema acha upuzi, acha kuwaza mambo ya ajabu wewe. Ninajua kitu ambacho unakifikiria.
การ
T-Rex hana issue yoyote na mimi.
ตาดีเหมือนกัน
Ninatambua kwamba wote tuna muonekano mzuri au ana muonekano mzuri kama wa kike vile, lakini hakuna shida yote. Huyo T-Rex na girlfriend mzuri kweli kweli, huwezi kuamini, anaitwa Bipro.
สวยด้วย
Anasema vipi, ni mzuri, mrembo?
สวยสู้ฉัน
Ni mrembo kama mimi ete. Mambo ikabidi acheke.
ดูนี่นะ
Sikia, nitazame mimi vizuri uweze kutambua urembo wangu uko wapi. So namsifia mtu mwingine ni mrembo hapa eti, na jirani yako nipo. Basi bibi ikabidi ajishobodoe hapo.
เมาปะเนี่ย
Vipi, umeshalewa mpuuzi wewe nini? Unaanza kuleta pigo za ajabu nisizozisoma.
สวยดีเหมือนกันนะ
Lakini kiukweli hata na wewe pia ni mrembo kweli kweli.
หลายอย่าง
Sema inaaibisha kweli kweli.
อะไรอ่ะ
Sasa kitu gani tena kinachoniaibisha mimi?
เหม่งเธอเหม็นไปหน่อยอะ
Kichwa chako kinanuka. Sasa mwamba akiwa anamnusa T-Rex alikuwa ameamka, aligonga picha kadha wa kadha. Sasa hao watu ni hawana mahusiano, lakini picha iliyopigwa hii ni hatari, watu wataweza kutambua kwamba wana mahusiano wakati sio. Mwamba ikabidi akimbilie hiyo picha isiende sehemu yoyote. Bibi anasema usimpatie hiyo picha, yaani usimpatie kabisa, na posti kwenye mitandao ya kijamii huko, watu waweze kufuatilia umbea wetu. Sasa wakati ule ule simu ya Rini ilikuwa inapigwa.
ไม่มีแรงออกมา
Kule Dash na T-Rex wanang'ang'aniana ile picha isiende sehemu yoyote. Alafu kumbuka wote wamelewa, sasa hiyo ni hatari. Bibi baada ya simu kuita ikabidi atoke aje huko. Alikuwa ni Mark ndo anapiga simu.
นางเงือกน้อย ผู้ที่เคยก๊อปงานเขียนนิยายของนักเขียนชื่อดังในอดีต จนมีข่าวใหญ่โต จนทำให้นางเงือกน้อยหายตัวไปนานกว่า 4 ปี เธอกลับมา
Basi Mwamba alikuwa anaongea kwamba alikuwa anamzungumzia yeye, lakini kwa mafumbo kwamba kuna habari amezisikia kwamba kuna mwandishi ambaye alikuwa yuko vizuri sana katika kuandika, lakini amepotea kwa muda wa miaka 4 sasa hivi na hajaleta kitabu chochote kile mpaka wakati huu, mpaka yule mshindani wake ambaye anaitwa Anna sasa hivi amekuwa yeye ndo top.
กล่าวว่า ซึ่งเป็น ที่น้องสอง
Bibi alimuuliza umepata wapi hizo taarifa? Akamwambia nimesikia watu wakiwa wanaongea huko, nikajaribu kutazama.
ให้น้องเรเน่ระวังตัวไว้นะ คุณแอนนี่จ้องจะเผยความลับนี้อยู่
หนูขอร้องนะคะพี่มาร์ค
Bibi ikabidi amwambie, sikia, ninakuomba tafadhali, naomba usimwambie mtu yoyote kwamba mimi ndio muhusika.
เรเน่รู้ไหม
Akamwambia mbona mimi nakujali sana, siwezi kufanya kitu cha namna hiyo eti.
แอนนี่
แล้วหนูต้องทำยังไงดีอะ
Bibi anaogopa kuaibika.
งั้น
Bibi akamwambia sasa, okay, natakiwa nifanye kitu gani?
น้อง
Akasema sasa sikia, ili uamini kwamba mimi ninakuthamini, kuanzia sasa hivi na kuendelea, mimi na wewe hatudaiani chochote, yani vitu vyote ambavyo mimi ninakudai nimevicancel kwa wakati huu.
จริงเหรอคะ มายกหนี้
Nasema Mungu wangu, mbona umekuwa ni mtu mwenye moyo mzuri kweli kwangu?
พอพี่
Akasema ndio, nina moyo mzuri kwako kwa sababu mimi ninakupenda wewe. Sasa bibi alishtuka, hii kitu ni kitu gani tena? Bibi ikabidi amwambie tu asante.
รีบตอบพี่เลย
Anasema hapana, hakuna haja hata kunipatia mimi majibu. Nitakaa na nikitazama tu kama kitu ambacho nimekiongea ni sahihi kwako au sio sahihi.
โอเค
Bibi ikabidi amwambie tu asante. Sasa hamna kitu mbaya kama kumwambia mtu unampenda afu yeye anakuambia asante. Ni upuuzi wa kipuuzi eti mnaoangalia hii movie, msifanye mambo ya namna hiyo eti. Ni bora hata mumfariji mtu. Basi bibi ikabidi simu ikatwe. Yes.
ผมไม่ทอดนะ
Basi akiwa anatoka huku, hawa bado wanang'ang'ania na picha.
Sasa bibi ikabidi achukue simu apige picha na hawa. Okay, moja, mbili, tatu. Sasa kidogo Bimpress ndo alikuwa anaingia ambao ni girlfriend wake na huyu mambo anamuita T-Rex. Sasa T-Rex ni ana sura ya kike, kwa hiyo bibie ambaye ni girlfriend wake alikuwa anahisi kwamba hawa puzi ni mashoga, yaani boyfriend wake ni shoga. Yes, kama kawa kama kawaida tunaishia hapa, tutakuja na sehemu inayofuata kama kawa kama kawaida, hakuna kitu chochote ambayo inaharibika. Mimi nasema Emmanuel, na haya ni moja kati ya matukio ambayo yataendelea huko.
ร้ายก็ไม่
Aka ndo ka girlfriend wake na T-Rex. Yes, kama kawa kama kawaida, mimi nasema Emmanuel.
เป็นผู้ชาย